Ukiangalia ndani kuna watu ambao sio wazuri na wengi wanahujumu hizi timu ili kuzichukua mradi kuendesha biashara zao.
Wazipo motano.
Unajua sasa hivi mpira wa kibongo ulipofikia sio mpira wa kiushindani, ni mpira wa kibiashara. Yaani mtu sasa hivi yuko radhi afanye chochote mradi biashara zake ziende. Kwa sababu Mo anapofanya vibaya biashara zake haziendi na hata mwenyewe pia utajiri wake haukui. Hata ukimwangalia GSM wakati anaingia Yanga na kabla kuingia Yanga alikuwa hajulikani, alikuwa anamjua nani? Wewe ulikuwa unamjua GSM?
Alikuwepo katika biashara zake?
Yaani alikuwa anavuma kama sasa?
Hapana.
Alikuwa avume. Kwa hiyo mpira ndo umemnyanyua, na ndio maana matajiri wote Afrika, yani ukimiliki timu yani wewe tajiri. Yaani tajiri wote, yani ukiangalia hii yote Afrika, hii Central Africa, matajiri wote duniani. Yaani ukitaka ujulikane lazima umiliki timu, sababu timu inabeba watu wengi na watu wote ambao unaowabeba wao 90% wanahitaji furaha, hawahitaji huzuni.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi hizi fitina sio Simba, sio Yanga, sio Azamu, sio Singida kwenyewe. Wapo kwa ajili ya kiushindani wa kibiashara. Ndio maana sasa hivi unavyoona mtu yuko radhi afanye chochote kile.
Wa kwanza ameweza kuipeleka timu katika hatua ya fainali, lakini pia mlikuwa mnaamini kwamba katika kombe la shirikisho huenda mngeweza kubeba taji, lakini mmerudi CRDB mmepigwa na Singida bao 3-1. Young Africans wanasema mmewakimbia.
Unajua siku zote kipato kinaleta majivuno, na mshabiki wa Yanga kwa sasa hivi lazima atambe kutokana, ukiangalia msimu huu amechukua ngao, yuko finali CRDB Federation. Kwa hiyo mshabiki wa Yanga kuongea ni haki yake na huwezi kumzuia kuongea, sababu mtu yote ambaye mwenye kipato ukimzuia kuongea unamkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini all to all, kwa sisi wana Simba tumekubali tulipofika, na hata ile mechi ya juzi ya Singida kwangu mimi sina ninayemdai. Kwanza ukiangalia hata Simba jinsi ambavyo alipocheza mechi zake, amecheza mechi 8 ndani ya siku 28. Duniani kote hamna, lakini Simba katika mechi 8 almost amepata matokeo kwenye mechi 5, kwa hiyo amekusanya pointi 15. Pointi 15 na moja klabu ya shirikisho pointi 16. Amekuja ametoka pale kwenye zile mechi 8 kuna mechi 3 ambaye amecheza tarehe 25, 28 na 31. Almost siku 6 ndani ya siku 6 mechi 3. Duniani kote hamna. Kwa hiyo kwangu mimi kama Rogers Mkono na mafansi wa Simba, viongozi, wachezaji, hakuna tunayempa lawama. Yaani sisi tulichokipata tunashukuru, ila tunasema mapambano yaendelee, naamini tutafanya tu vizuri, lakini wa kumlaumu hakuna, kwa sababu hata ukiangalia Ulaya hakuna timu ambayo inaweza kacheza siku 6 mechi 3 afu tafu hamna, kwa sababu kacheza finali shirikisho.
Wa Man City. Oa.
Ndio.
Sawa, kaja kacheza na Singida tarehe 28, si ndio?
Uko wapi?
Hapo mmoja amecheza tena tarehe 31, tarehe 30, 31.
Ah, kuna katoni hapa, njoo uchukue bwana.
31.
Kwa hiyo kwangu mimi wachezaji wa Simba siwadai, yani siwadai kabisa.